Makundi mengine yatakayonufaika na fedha hizi ni wafanya biashara wadogo wadogo, watengenezaji wa bidhaa mbalimbali, waendesha bodaboda, wahunzi, mafundi seremala, mama na babalishe, pamoja na wachora hina kama tulivyoeleza. Hili la wachora hina, kwa sababu nimeshalitolea ahadi na wakuu wa wilaya mpo hapa, hakikisheni mnawaweka pamoja kundi hili ili nao wasikose mikopo hii. Ndugu wananchi na ndugu wajasiriamali, baada ya serikali kufanya maamuzi ya kutenga fedha hizo kwa ajili ya kuendeleza wajasiriamali, tulianza kufanya mazungumzo na taasisi za fedha kwa lengo la kutafuta njia bora ya kushirikiana na kutafuta namna bora ya kutoa mikopo hiyo kwa wananchi. Kwa bahati nzuri, Benki ya CRDB imeonyesha hamu kubwa ya kutaka kushirikiana na serikali katika kufanikisha utoaji wa mikopo hiyo. Kwa kuzingatia uzoefu ilionayo benki hii wa kusimamia na kutoa mikopo kwa wajasiriamali, vikundi vya ushirika, wafanyabiashara pamoja na makampuni makubwa mijini na vijijini, serikali imeridhia na imekubali kutiliana saini na kuikabidhi kazi ya kusimamia utoaji na uendeshaji wa mikopo hiyo benki ya CRDB. Historia ya benki hii inatupa imani kubwa kwamba kazi hiyo itafanyika kwa weledi na kwa ufanisi mkubwa. Katika hatua hii ya awali, serikali imeanza kuweka katika benki hiyo zaidi ya shilingi bilioni 90 kati ya bilioni 81 kwa ajili ya kuanza kutoa mikopo. Kwa hivyo leo ndio rasmi tumefikia makubaliano na tuko tayari kutiliana saini makubaliano hayo ili kazi ya utoaji wa mikopo ianze na iendelee. Pande zote mbili zimekusudia mikopo hii iwe endelevu na ninaamini kwamba nanyi wajasiriamali mmejizatiti ili lengo hili liweze kufikiwa. Malengo ya serikali ni kwamba fedha hizi ziwanufaishe walengwa wengi zaidi na mpango huu uendelevu kwa kukopa na kurudisha. Natoa pongezi na shukrani kwa uongozi wa benki ya CRDB kwa kukubali kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuwawezesha wajasiriamali wetu na kuendeleza uchumi wetu kama tulivyodhamiria. Imani yangu ni kwamba wajasiriamali nyote mtatoa ushirikiano mzuri kwa benki yetu hii na mtachangamkia ipasavyo fursa zilizopo kwa kuzingatia taratibu zinazoongoza na kusimamia mikopo hii. Kama nilivyoahidi na kuelekeza kwamba serikali kupitia benki hii itawapatia wajasiriamali mikopo bila ya riba. Kiwango kinachokopwa ndicho kinachopaswa kurejeshwa. Jambo la msingi ni kuzingatia vigezo na masharti yaliyopo ili kuhakikisha kwamba wale wananchi wanaokopeshwa fedha hizi ni wajasiriamali halisi. Vile vile wana uwezo na taaluma ya ujasiriamali, waadilifu na wana dhamira ya dhati ya kurejesha fedha hizo.
Shughuli ya uzinduzi wa mashirikiano baina ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na benki ya CRDB imekamilika leo hii katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakili. Lengo la uzinduzi huu ni kuwawezesha wajasiriamali kwa lengo la kuhakikisha wajasiriamali wanapatiwa mikopo ili kujiendesha kiuchumi, ikiwa imebeba kauli mbiu ya inuka na uchumi wa bluu. Nikiripoti kutoka katika ukumbi huu wa Sheikh Idris Abdul Wakil visiwani Zanzibar, mimi ni Rashid Ali Wasafi News.